Safi.
Umeingia Yanga kwa mguu mbaya.
Kwa nini? Mimi sijaingia Yanga ya Zanzibar, nimeingia Yanga Dar es Salaam na nimeingia vizuri, tumeshinda goli 4.
Kwani Yanga ya Zanzibar na Dar es Salaam ina tofauti gani?
Hii ni timu ya mashabiki, mimi nimeingia kwenye timu ya wananchi. Kwa hiyo tofauti hapa tulikuwa tuna bonanza, kule ilikuwa mechi ya Champions League. Kwa hiyo nimeingia kwa bahati ya goli 4, hicho ndio kinachonifurahisha.
Kwa hiyo wewe hukuwa mmojawapo na mashabiki ambao wamecheza hapa leo hii?
Ah, lazima ucheze kwa sababu sisi tunaenda kuchukua nanili pale mshindi wa pili medali. Kwa hiyo tumecheza, tumefurahia, tumepata hizi nanili t-shirt za kunanili. Kwa hiyo yes. Ah, wewe huwezi kupata sasa, wewe ni mtu mdogo sana kwenye nchi. Eh, huwezi kupata.
Meja, siku mbili tu hizi umeanza kutamba.
Ya lazima nitambe na mashavu yanachuma kunde ghafla.
Siku mbili tu hizi Meja.
Ah, sasa unaona nimekuja kwenye timu ya wananchi, ushindi mkubwa sana. Umepatikana goli 4, huku ilikuwa kama ni bonanza, kule wametufunga goli 1. Ndio ni football na sisi sio wachezaji wetu yani kamili, kwa maana ni tumewakuta huku huku. Ah, ndio hivyo, mechi imechezwa, wameshinda, maisha yameendelea na hawajatuzidi sana kwa sababu ukiangalia hata zawadi waliopewa na sisi tuliopewa tuzidi kama ka milioni kamoja hivi. Ya.
Ni hela nyingi hiyo, kama milioni kamoja yako.
Na wamepata kombe la bati, sio mbaya, maisha yanaendelea.
Ah, Meja, sifia tu kombe la mwenzio.
Ah, ni kweli wamefanya vizuri kwa sababu mwisho wa siku mtu anayepata kombe maana yake amefanya vizuri, na panapo majaliwa mwakani tutajipanga tena, tutatengeneza mikakati mizuri kwa sababu sisi timu tumeikuta, tumecheza mpira na kwenye wanapopambana watu wawili kuna mmoja lazima anatakiwa ashinde, na Simba wameshinda, tunawapongeza. Lakini timu yangu kabisa Dar es Salaam Young Africa imefanya balaa, imempiga mtu 4 na wale walikuwa wako nyumbani. Sasa tutakaporudia na sisi itakuwa ngapi yani?
Kwa hiyo wewe umeyashikilia matokeo ya Dar es Salaam tu?
Of course ndio alionipeleka mimi, siku ya na timu ya Zanzibar, huku nimekuja kutalii tu, lakini
Wenzao wametoka hapa wanalalamika wakisema kwamba Ahmed Ally amempiga mwamuzi si hivi na hivi na mambo ni mengi kweli kweli.
Mimi sikuona hilo tukio, lakini kwa taarifa na mimi nimezipata kwamba amerusha ngumi. Sasa siwezi kudhibitisha kwa sababu nilikuwa niko mbali na eneo la tukio. Mimi nilikuwa naona kama ni sehemu tu ya mchezo, sidhani kama alikuwa yuko serious kihivi, hapana. Alikuwa swala la ugomvi kwa KS Power, kuna kaugomvi fulani kametokea mpaka baadhi ya mashabiki wawili watatu wamekamatwa, wamepelekwa panapohusika, lakini kwa maana ya kumuona Ahmed Ally akimrushia mtu ngumi mimi hilo sijaliona, lakini nimelisikia ya.
Hujaliona.
Naam.
Dar es Salaam mmepata bwana Vitalo walitamba kwelikweli, afisa habari wa Vitalo alizungumza kwelikweli bwana, ulikuwa unamsikia na kile ambacho kimetokea leo hii.
Yule alikuwa anatamba kwa sababu hii mechi inawahusu wao. Kwa hiyo alikuwa anataka mashabiki wajae uwanjani ili aweze kutengeneza fedha. Lakini mwenyewe alikuwa anajua kwamba anapambana na Yanga ni timu ya viwango gani. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya yeye ni mindset tu kwa seti watu wajae uwanjani ili atengeneze fedha, basi anajua kabisa kwamba mwisho wake ulikuwa umefika hapo. Lakini hakuwa na maana ya kwamba anaweza kupambana na Yanga.
Dube, Chama wamefunga leo.
Ah, ndio sasa unakiona kitu kama hiko. Mtu kama Chama ambaye kwa hawa wenzetu hawa maex wanamuona hafai, lakini ameenda kule Champions League, ana mechi ya kwanza tu anapata goli 1, na mpira sikuuona kwa sababu nilikuwa huku na kulikuwa kuna mechi, lakini naamini kwamba itakuwa goli zuri kwa sababu Chama huwa afungage magoli mabaya. Inaweza ikawa la kisigino, inaweza ikawa vipi, lakini naamini atakuwa amefunga goli zuri tu. Kwa hiyo Chama ameingia pale, Dube naye ameingia ingizo jipya, lakini umeona wachezaji walioingia kwenye ingizo jipya wote wameshinda. Kwa hiyo hiyo ndio Yanga sasa.
Sawa bwana, kila la heri bwana.
Naam.
Vipi?